Mimi ndio yule yule nakupa headline kubwa kutoka hapa Kaskazinimix. Mimi ndio yule yule ambaye unaweza kunifollow kwenye Instagram page, natumia kama Kanika_Browns. On Audiomack kwenye podcast kule ni follow kama Kanika_Browns, tutakuwa umetisha kinoma noma. Enjoy in normal life. Hapa ndipo kwenye habari in a perpendicular way, hata in a cross multiplication tutakuwa umetisha kinoma noma. Sasa kuna baadhi ya taarifa ambazo zinazidi kushika vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii, nikikwambia kwamba taarifa hizo huwa nakusogezea hapa, niamini 100%. Mrembo kutoka Uganda, beautiful ever, my sister from another mother, Zari the Boss Lady, tetemeko la mapenzi limerudi tena, hususan kama shemeji yetu hapa katuacha mdomo wazi bana. Tena kwa wale ambao ni mashabiki wa kapo yao, yani ile ya Zari pamoja na Diamond, mpaka kupelekea watu kuanzisha Instagram fan page ya kapo yao. Jamani, hata mimi nikifika hitaji hilo basi kuwa na fans wakaniki kapo itakuwa imetisha kinoma noma. Sasa mara baada ya mrembo huyo na mwanamitindo kuthubutu kusema kwamba yeye na Diamond ni marafiki, japo kuna some video zimetrendi mara baada ya Diamond na Zari kucheza pamoja mziki kwenye tukio la mwanao lile la pari ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Tiffah. Taarifa hizo zimekuwa gumzo mara baada ya podcast mbalimbali za hapa Tanzania, Kenya na Uganda kuthibitisha kuwa mapenzi ya Diamond na Zari yamerejea mara baada ya kucheza kwa pamoja tena kwa mahaba mazito. Sasa imekwenda kama vice versa mara baada ya mwanamitindo na mrembo maarufu Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha akiwa yeye na mpenzi wake na kupitia posti hiyo ameandika happy place, ikionyesha basi moja kwa moja kwamba wawili hao mambo yamekuwa moto kwa kweli. Yani Zari Hassan pamoja na huyo mshikaji ameshare picha hiyo ikiwa ni siku chache mara baada ya kusherehekea kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa mtoto wao Tiffah Dangote. Okay, asante pia kwa kutufollow kwenye Instagram page. Nikukumbushe tu big announcement kuhusiana na kutangaza basi hapa Kaskazinimix, sehemu pekee pa kupata wateja kirahisi, new customer wanapatikana hapa in normal life. Yani kama wewe you never unaweza ukawa na biashara yako ukaona ni ndogo. Sasa unahitaji kupata wateja kirahisi, nao basi technology imezidi kuwa kubwa. Sasa unatamani basi kutangaza na sisi, enjoy kwa kuleta hapa na tutakupunguzia basi gharama nafuu za kutangaza na sisi. Ni follow kwenye Instagram page, natumia kama Kanika_Browse. On Audiomack natumia kama Kanika_Browse. Nakuwa umetisha kinoma noma. See you next time. Bye bye.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka Kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazinimix.
Cho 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 cho. Kama Maida Biz Gang pull up on your block switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazini Mix. Sepe babu. Pe pe.
Up, it's your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazini Mix. Usisepe.
Aba yo unaangalia Kaskazini Mix, usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala your boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazini Mix, au sio? Yeah, ready now. Tu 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 tu.